Ndugu mtazamaji, msikilizaji, karibu sana kwenye kipindi cha Amsha TV. Leo nataka nizungumze juu ya magonjwa ya kurithi. Magonjwa ya kurithi. Tuna magonjwa mengi sana ya kurithi leo. Watu hawaelewi. Na watu wengi wakiona wagonjwa wanaumwa wanafikiri wamerogwa. Ni imani potofu. Tuna magonjwa ya kurithi. Na magonjwa ya kurithi yanaweza kama mtokea bahati mbaya au kwa makusudi. Lakini mimi leo nataka nikwambie kwamba tunaweza tukaepuka magonjwa ya kurithi. Kwanza tutambue magonjwa ya kurithi ni magonjwa aina gani. Jambo la kwanza, kuna watu wanazaliwa leo na ugonjwa wa kifafa. Yale ni magonjwa ya kurithi. Kuna watu leo wanazaliwa na magonjwa fulani ya damu, mfumo wa damu kama hemophilia, ni magonjwa ya kurithi. Kuna watu wanazaliwa leo bubu, ni magonjwa ya kurithi. Kuna watu wanazaliwa leo kipofu, ni magonjwa ya kurithi. Kuna watu wanazaliwa leo wanakuwa tasa wa maisha yote, tunaita sterility. Aidha ni mwanaume au mwanamke, yanaweza kuwa ni magonjwa ya kurithi. Sasa magonjwa ya kurithi haya yanatokana aidha baba au mama au mwanamume na mwanamke wanapokutana wakiwa na aina fulani ya vinasaba ambavyo vikubaliani. Kwa hiyo ili havikubaliani vinatengeneza sumu. Hiyo sumu inaathiri mfumo wa utengenezaji wa mtoto na mtoto anazaliwa na magonjwa hayo. Sasa nini kifanyike? Jambo la kwanza kwa Mtanzania, jaribu sana kujua aina yako ya group la damu ambalo unalo. Kuna watu leo wengi duniani, especially wa Tanzania, hawajui magrupu yao ya damu. Hili jambo la msingi sana. Jambo la pili, elewa vinasaba halisi vya kwako vya mwili wako. Jambo la tatu, elewa mazingira ambayo hayakuruhusu kuishi. Kuna watu ambao mazingira fulani hayaruhusu kuishi, kwa hiyo usilazimishe. Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna watu leo ambao wanakutana katika ndoa hawajawahi kucheki afya zao wakiwa pamoja. Kwa matokeo yao wanakuja kutoa magonjwa ya kurithi. Tunashauriana sana kwamba wale wanandoa, vijana wetu ambao watafuta ndoa, kuoa, kuolewa, wasiwe na haraka, wafanye utafiti wa kufanya afya zao, wacheki afya zao. Kuna mambo ya msingi ya kuangalia kabla ya ndoa, nitakuja kuyazungumza baadaye, lakini kuna mambo ya msingi ambayo wanadamu, hasa wanaume na wanawake, wakiyafanya kabla hawajatengeneza kiumbe, yanaweza akawaepusha kupata magonjwa yasiyorithi kwa Tanzania. Hatupendi kuona watoto wanazaliwa wakiwa na matatizo ya utindio wa ubongo. Hatupendi kuona watu wanaoana wapate watoto. Hatupendi kuona watu wanazaliwa na watoto wakiwa na viungo mbalimbali yamepingika. Tunataka kuona watu wanazaa viungo ambavyo viko vizuri na salama. Tunataka watu wafanye afya zao, wachunguze afya zao kabla ya ndoa. Huo ndio ujumbe wangu wa leo.